Wakazi wa Tegeta Machinjioni, Dar es Salaam, kupitia kipindi cha Funguka na Watetezi TV Kero za Mtaani, wameeleza kero wanazopitia katika mtaa huo, huku akiitaja changamoto ya uwepo wa nzi wengi na harufu mbaya katika makazi yao, kitu kinachotia hofu usalama wa afya zao. Wakizungumza na Watetezi TV Julai 10, 2024, wameiomba serikali kuingilia kati suala hilo ili kunusuru afya zao, kwani ni changamoto kubwa hasa wakati wa mvua ambapo kunaibuka wadudu wengi kutokana na maji machafu yanayotokana na uchafu wa machinjio iliyopo katika eneo hilo.
Kwa jina naitwa Fatma au kwa jina Mama Zai. Hapa bwana, sisi Tegeta machinjioni hapa kero yetu kubwa sana ni haya machinjio. Utakuta tukiwa wanamwaga randa, hizi randa zinatimua vumbi, tunaumia macho. Isitoshe wanamwaga mavi ya ng'ombe, wanasema ni mbolea. Wanamwaga hapo, basi wanavotandaza hayo mavi, nzi wanatapakaa mpaka majumbani mwetu. Tunafua nguo zetu nyeupe za watoto shule zinakuwa na mavi ya nzi. Nzi wanatapakaa mpaka kwenye vyakula, mpaka ndani. Si uingie tu angalie, wewe si mwandishi wa habari, maana tusiseme tunaongea ukasema mimi labda nachongea.
Mbaya, vidudu vinachemka. Anaongea ni kama mie hapa, na waandishi redio itusaidie kwa mpango huo. Redio inaitwa nani? Watetezi TV. Hali ni mbovu, kwani unaonaje? Hata mwenyewe ukiona wewe mwenyewe umeshuhudia. Natembea nazo, natembea na nyama. Oye.
Hapa machinjioni kama mnavyoiona kuna harufu, yani tushazoea, ndio hivyo. Nzi kama wote ndio hali ya kwetu. Tutafanyaje? Tutafanyaje na mtaani kumegwaduka.
Kwa jina anaitwa Agnes Boniface, ni mzaliwa Singida. Kwa kweli kero tunayoipata ni machinjioni, kama mvua ikinyesha panakuwa panatoa harufu sana. Alafu hata kutokana na biashara yangu hapa ninapofanya nakuta ni nzi wanazaliana sana. Kero nyingine kwa kweli mimi mwenyewe maisha yangu ni ya shida. Unakuta wanaobeba matakataka wanakuja kuchaji shilingi 3,000, alafu mimi mwenyewe msingi wangu ni wa kipato kidogo sana.
Mimi naitwa ndo mshaanza kazi. Mimi naitwa Bwana Mohamed Pwemu, mjumbe shina namba 15 Tegeta Wazo. Kwa kweli hali ya mazingira machinjioni kwa sasa si mzuri sana kama miaka iliyopita. Damu ni kero. Hiyo ni kero kweli, sio siri. Hiyo ni kero kwamba watu wanasikia harufu mbaya sana, kwamba mara nyingi inafungwa na kufunguliwa. Sasa unajua nchi yetu ilivyo, mwenye bwana mwenye amri anakuwa mmoja, atakuwa mkurugenzi tu. Nyinyi wote hata mkipiga kelele mtapiga kelele, lakini anapokwenda mkurugenzi akiangalia na kwamba mimi mradi tunaona kuna sakafu iko nzuri hapa, iko sawa sawa, pako hivi hapa, pa kuchinja pana usalama, basi.